Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumefikiwa na klipu moja ya ajabu sana, na kwa vile hii klipu imebeba anwani, tumekubali kuanzia leo hatusemi Allah na mikono, lakini tujibuni hapa kwanza, na sisi tutamjibu biidhnihi taala. Kwa maana hiyo tumsikilize kidogo naye anasema huyu, kisha tumjibu haya aliokuja nayo humu biidhnihi taala.
Kadhalika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Nitawapeni mfano wa kiakili, siona watumia akili. Sisi twakanusha kuwa Allah ana mikono, pamoja na kuwa yeye mwenyewe anasema ana mikono, bali yadahu mabsutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sisi twakataa. Kwa nini? Kwa sababu tukithibitisha tutakuwa tumemfananisha na viumbe ambao wana nini? Wana mikono. Tunkubaliana hivyo? Haya, tukuulize swali, nyoka ana mikono? Mbona hapo kidogo msita. Tukisema kuwa hana mikono, hujamfananisha na nyoka. Sasa ule upumbavu uliokuwa nao wewe kwa akili yako ndogo ndio wakutia kwenye matatizo kama haya. Wewe ulikuwa uthibitishe tu, kubali bila ya kufananisha, useme kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alhamdulillah, intahaina. Mpaka hapo ndio ilmu yetu Allah aliyotufikisha, hapa ndio alipotufikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tusimamia hapo. Iko vipi sifa hiyo? Ndio hapa mbele akasema wala ukayifu wala umathilu, mpaka mwisho. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala, sababu hiki ni kigawanyo cha pili cha upotofu. Kuna wale wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale ambao wazipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala au kuzifananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Au tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao cha kesho biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
Nataraji sote tumemsikia huyu mzungumzaji, na baya zaidi kuwatuhumu wengine kwa upumbavu, waliyadhu billah. Mitihani mikubwa sana kwa ndugu zetu hawa. Na jawabu tumeshaiweka hapo, kila mmoja mwenye kusoma basi anaisoma kwamba sisi Waislamu tunaitakidi kwamba Allah mtukufu hajafanana na chochote, ikiwa ni vyenye mikono na visivyo na mikono, vyote hajafanana navyo Allah mtukufu. Sawa. Kwa maana hiyo maneno yake aliposema sisi twakanusha kuwa Allah na mikono, pamoja na kwa yeye mwenyewe anasema na mikono, tunamwambia hapana. Aliposema Allah mtukufu kwenye Qur'ani kwamba ana mikono, simzulie uongo. Hakuna sehemu hata moja ndani ya Qur'ani aliposema Allah mtukufu kwamba yeye ana mikono. Zilizomo katika Qur'ani ni idhafat, na hata sisi tunazitumia. Mimi nasema nafsi yangu imo katika mikono ya Allah, wala sijasema kwamba Allah mtukufu ana mikono. Sawa. Na aliposema kwamba mikono yake imekunjuliwa, anatoa anavyotaka, makusudi yake ni ukarimu. Kila mwenye akili zake anafahamu. Mpumbavu ndiye anampa matatizo. Sawa. Kama unatuhumu Uislamu kwa upumbavu, basi mpumbavu ndiye anampa matatizo. Mwenye akili yake anafahamu kwamba anakusudia kwamba Allah mtukufu ni mkarimu, anatoa anavyotaka. Na aliposema lima khalaqtu biyadayya, kila mwenye akili zake timamu anafahamu kwamba ni yule aliyeumbwa na Allah mtukufu. Mpumbavu ndiye anampa matatizo. Anasema Mungu ana mikono, kati hajasema ana mikono, sema nilichokiumba kwa mikono yangu. Fahamika vizuri. Halafu tunamwambia huyu kwamba Waislamu tunaitakidi kwamba Allah mtukufu hajafanana chochote kile, ni sawa kina mikono au hakina mikono, hajafanana nacho Allah mtukufu, ikiwa ni nyoka, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, ikiwa ni maji, ikiwa ni hewa, vyote hajafanana navyo Allah mtukufu.
Hajafanana na chochote, laisa kamithlihi shay'un, kwa sababu yeye huwa alghaniyu, yeye ni mkwasi, hahitaji chingine chochote kile. Sasa wewe ambaye unamuitakidi Allah mtukufu katika sifa za maumbile ya kuhitajia nafasi ya kuwepo ndani yake, wewe ndo ambaye unatakiwa kujiuliza, je, akili zako ziko timamu? Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Haki kwa Dalili.